Atakayeshinda atapata zawadi ya dola za Kimarekani 20,000. Sasa tuna washindi wawili, nadhani wote watakuwa hapa. Wa kwanza ni Wakonta Mapunda Kapunda ambaye ni Mtanzania. Wa pili ni Brian Mwenda kutoka Kenya. Sijui kama wako hapa. Wakonta.
Wakonta Kapunda yupo, tunaomba kama anaweza kumleta hapo mbele kama anaweza kufika. Brian Mwenda kutoka Kenya pia yupo, kama mnaweza kuja huko mbele tafadhali. If you can please come forward. Hawa ndio washindi wa Dare to Greatness ambacho ilikuwa shindano kutoka kwa Dr. Reginald Mengi, waje na ideas ubunifu za biashara, na hao ndio waliibuka washindi, na kila mshindi anapokea hundi au check ya dola 20,000, 20,000 US dollars for each winner. Wakonta has a dream to become a film director, one of Tanzania's leading film directors. Unfortunately, she's paraplegic, but that has not made her, her disability has not made her unable. She's able to use her tongue to type out scripts, to direct a movie, and do so much more. But we cannot reveal her idea to greatness today. Lakini ni mshindi. Welcome. The competition is open to Africans and anyone around the world. And our next winner is Brian Mwenda from Kenya. He's also got an idea to greatness, and this has also inspired young people and Dr. Reginald Mengi. Karibu.
Mheshimiwa Rais, huyu mtoto Wakonta Kapunda anaandika kwa ulimi na anaandika vizuri sana kwa ulimi wake. Lakini this goes to show that disability is not inability. Ameweza na anaamini kwamba anaweza na ameweza kweli.
Please come forward. Yes, let's get to the center. Let's meet each other halfway. Na hundi ya kwanza, check ya kwanza inaenda kwa Wakonta Kapunda kutoka Tanzania. Hongera sana. Please hold the check for her. And the next one, Brian Mwenda.
Brian Mwenda.
Congratulations. Asante.
Asanteni sana. I've got a soft spot for people with disability. Kwa hiyo amenisisimua sana kwamba anaweza na ameweza kweli, lakini inaanzia pale unapoamini utaweza. Mheshimiwa Rais, ningeomba uniruhusu niseme maneno mawili matatu kabla sijakuomba uzindue kitabu changu. Watu wanauliza kwa nini nimeandika kitabu. Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa na mtoto wangu anaitwa Rodney, lakini kabla na Mungu alimpokea kwa mapenzi yake, lakini kabla hajaondoka hapa duniani aliniomba sana sana niandike kitabu. Kana baba, nataka uandike kitabu ambacho kitaelezea maisha yako na mambo uliyofanya, kwa sababu nimefurahia sana na hakika watu wengine watafurahia kusoma. Kwa hiyo nikafanya hivyo, na leo namshukuru Mungu nimetimiza ahadi yangu. Ahadi ya pili niliyompa, aliniomba sana niende gym kila siku. Lakini sasa kuna mara tatu mara nne kwa wiki, lakini sio kila siku. Lakini lazima uende gym, na kuanzia leo nitatimiza. Lakini pia naulizwa ni nini kusukuma. Nasema mimi nilizaliwa katika familia ya umaskini. Nakumbuka nilala kwenye nyumba ya udongo na chini, lakini pamoja wageni wangu walikuwa ni panya, mende, Lakini ilikuwa umaskini ambao ulikuwa si ajabu, kuna watu wengine wameshapitia huko, lakini nilipitia huko na niliamua kwamba baadaye nilipokuwa nikasema naweza kuondoka kwenye umaskini kwa kusema tu naweza, na niliweza kweli. Kwa hiyo nikaona vizuri niandike kitabu cha kuelezea jinsi nilivyoachana na umaskini, maana wote wengi wetu tumezaliwa kwenye nyumba za umaskini, lakini ukisema naweza na unaweza kweli, unaweza kuachana na umaskini. Lakini niseme tu wazazi walini influence sana. Mamangu aliitwa Mkabusha, maana yake mama wa kibiashara, lakini alikuwa anachofanya nini? Alikuwa anakwenda katika soko la Kalali anunua ulezi. Sasa alikuwa mtu wa kwanza kunifundisha juu ya value addition. Jioni akirudi nyumbani anaweka maji katika ule ulezi, alafu anakuwa mzito, alafu anakwenda kwa soko lingine anauza. Wakati walikuwa wanauza ulezi kwa kilo. Kwa hiyo akienda soko la pili, ule ulezi unakuwa labda mara mbili mara tatu ya uzito. Na kama nilivyosikia profesa akisema hapa, baba yangu alikuwa ananunua kondoo waliokonda sana, anawasafisha vizuri, lakini pia anawalisha, lakini pamoja na hayo siku ya kuuza anawapa maji, tumbo zinakuwa kubwa, anapata bei nzuri. Kwa hiyo wali influence sana. Leo ningefanya hivyo ningeambiwa sijui nimedanganya sijui nini, lakini wakati huo haya mambo ya kisasa hayakuwepo. Kakangu pia alini influence sana, Elitira. Yeye aliomba wazazi wampe pesa kidogo, wakampa pesa ya kutosha kununua mayai matano. Akachukua mayai, akaenda akachemsha, akaenda shule na mayai matano. Alafu anauza moja, anakula moja kama lunch yake, ile manne anauzia wenzake. Akatengeneza biashara ikakua, ikafika mahali akawa anachukua mayai kwenda kuuzia wanajeshi walikuwa na kambi pale pale wanaita Kindi. Sasa siku moja usiku akimbizwa na simba, akaangusha mayai yake yote, akapasuka yote, lakini haku give up, hakusema, hakukata tamaa. Akarudi nyumbani akajenga tena biashara nyingine ya mayai. Halafu alipokuwa kule katika ile jeshi akagundua kwamba askari polisi wanatakiwa wavaa viatu vinang'ara. Sasa yeye akaingia kwenye mkataba na askari, akaomba, mimi usiku silali, nitapangusa viatu vyenu, mwisho wa mwezi mtanilipa. So kweli usiku halali, lakini anapangusa viatu vya askari, akapata pesa ya kutosha kusema na staafu. Akarudi nyumbani, akaanza duka kidogo, na ile duka likakuwa. Akanunua pickup yake. Usiku alikuwa anaendesha kwenda Mombasa, anunua bidhaa Mombasa, anakuja kupita katika masoko yote kutoka Mombasa mpaka nyumbani, akiuza madukani. Akifika nyumbani ile pickup is empty, ameshauza kila kitu. Kwa hivyo naye alinifundisha mambo ya biashara, lakini kuna vitu alinifundisha, lazima katika biashara uwe mwaminifu. His word was his honor. Akisema nitakupa, nitalipa pesa yako kesho, anakilipa kesho, hasemi kesho kutwa, hapana. Kwa hiyo alinifundisha uaminifu, ethical business, na mpaka leo naogopa kukiuka alivyonifundisha. Lakini unaweza kuwa na, you can do business even if legally but not ethically. Kwa hivyo huyu naye alinifundisha makubwa katika biashara. Lakini kuna wakati watu wananiuliza kwamba Mengi unasaidia watu, hutafilisika? Huwa nawajibu kitu kimoja tu, hata nikiishi miaka 1000 sitafilisika. Alafu nadhani kwamba najivuna, lakini jibu langu ni kwamba chote nilicho nacho kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa utanifilisi vipi? Unakuja kuchukua nyumba yangu, utakwambia nyumba ya Mungu hiyo.
Si utakupa utakimbia. Na pesa yako, pesa yangu ya Mungu. Na uwezi kumfilisi maskini. Mimi maskini sina chochote. Vyote nilivyo navyo ni vya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo siogopi. Siogopi. Lakini jambo lingine mama wangu alinifundisha ni kutoa. Kulikuwa na wakati wa njaa sana. Ikabidi wakina mama wengi wachemshe mawe ili watoto wadhani kuna chakula. Alafu wanasinzia na kulala wanapewa kitandani. Pamoja na umaskini huo, mamangu akipika chakula aliwapa kwanza watoto watu walikuwa maskini kuliko sisi. So the spirit of giving jifunza sana kwa mamangu. Sasa niseme watu wengine katika maisha yangu wameni-influence sana. Nawashukuru sana Mzee Ruksa na watu wengine, sio kutaja wote. Mzee Ruksa alitambua uwezo wangu na akarecognize uwezo wangu, akaanza kunipa nishani mwaka 84, 85. Lakini nishani ambayo inanisumbua mpaka leo sijaielewa vizuri Mzee Ruksa, ni pale aliponipa nishani ya Arusha Declaration daraja la kwanza. Sasa nikajiuliza, Arusha Declaration mambo ya socialism, mimi nina vipare ndani yangu. Kwa nini kanipa hiyo zawadi? Baba, nitaendelea kuuliza siku moja tu kwamba ile ya Arusha Declaration ulipa kwa sababu gani? Lakini siku nyingine. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa na mimi katika maisha yangu, katika safari yangu, wengi tu. Na recently ni ya Mheshimiwa Rais ambaye ananiambia kwamba Mengi, mzee Mengi, fanya lolote la kibiashara, lakini iwe ethical, lawful na ulipe kodi. Nadhani nafanya hivyo waziri, Rais. Kuna wakati mwingine nasikia watu wanasema huwezi, lakini nikasema, lakini sio mimi pia naambia siwezi. Lakini hata rais wetu wakati mwingine anaambiwa hawezi. Anakuja na mradi mkubwa kama SGR. Wanasema hana pesa hatajenga hiyo. Lakini rais anasema potelea mbali, nitajenga tu. Na anajenga. Hongera sana rais. Nawashukuru wote ambao wamesaidia katika safari yangu, na special friend wangu Balozi Juma Mwapachu, namshukuru sana, na wengi ambao siwezi kuwataja wote kwa majina, lakini they've been there to inspire me or to give me help. Jane Goodall aliniinspire sana kwa ajili ya mambo ya mazingira. Thank you so much. I admire you for that. Na wengi tu ambao siwezi kuwataja wote, lakini kwa wote kwa ujumla nawashukuru sana sana. Mungu atubariki. Na nachotaka tu vijana wetu waamini kwamba unaweza kufanikiwa kama ukiweza kusema I can, I must, I will. Hata wale wakubwa kuliko mimi kiumri, nadhani mkisema hivyo pia. Na Mungu ukimweka Mungu mbele yote yatafanikiwa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana sana. Lakini kwa upendo wako nasema asante. Na ku wile kete. Asante.
Ni Dr. Reginald.